Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee Juma Ali Magoma. Tuko naye hapa atuambie kile ambacho kiendelea. Mtazamaji, samahani sana leo sauti yangu kidogo imepigwa kurujuani. Sauti yangu leo imepigwa kurujuani. Mzee, umeanza na mimi kurujuani eh?
Hapana, we mwanangu.
Sasa shida nini tena? Sasa mbona sauti mimi hamna tena? Au ndo kurujuani imeanza kufanya kazi?
Hapana. Sauti ipo na utaipata na nitakupatia dawa zile za kuifanya sauti yako irudi kama kawaida. Usihofu.
Au unahisi na mimi nimeshiriki labda nimewaza. Maana inasema kurujuani, nasema aliyewaza, aliyetenda.
Kweli shauri yako, utakuwa hiyo hata dawa yangu itakuwa iweze kukusaidia.
Kwa hiyo kusaidia.
Haitakusaidia kwa sababu tayari ushaniwazia vibaya. Basi
Bwana mzee, tuachane nayo kwenye issue ya Young Africans. Wanasema Yanga sasa hivi wameshinda mechi yao iliyopita dhidi ya Vitalo. Unaiona Yanga ina yoyo, wanasema inayoyoma. Goli 4 si haba. Na kocha Gamondi ameanza na goli 4. 4-4, kampiga Kaizer 4, kampiga Azam 4, kampiga na Vitalo 4. Mpaka sasa hivi ana goli 16. 12. Sio mchezo.
niliwahi kukwambia kwamba kwenye timu mimi sina mashaka.
Timu.
Kwenye timu yangu ya Yanga sina mashaka.
Ndio.
Ni kwamba timu inacheza kiutu uzima. Yaani ile ni timu kubwa.
Ndio.
Unachokifanya pale kwa Yanga ukikutana nao basi wewe ni kupunguza magoli tu.
Ndio.
Lakini sio kwamba uzuie wewe ushinde au toke draw na Yanga, haiwezekani. Yanga ni kupunguza magoli. Sasa wale wamepigwa goli 4, si ndio? Angalia mechi inayokuja. Inaweza kidogo ikapanda lile dau.
Mzee Magoma.
Nakueleza, unajua ukicheza na timu ambayo bado hujaifahamu jinsi ilivyo, itakuhangaisha. Hata kipindi cha kwanza kile tulikuwa tumeanza ule mpira, Yanga kidogo ilikuwa inapata tabu.
Katika Tanzania.
Inapata tabu kutoka na mfumo wao walikuwa wanacheza Yanga walivuja jasho la nguvu. Lakini baada ya kipindi cha pili ukiwa na kocha mzuri basi anakupa maelekezo tu kwamba pale nini ambacho kinachotakiwa tufanyeje ili tupate magoli. Jinsi marekebisho yaliyofanywa, Yanga amepata goli 3 kipindi cha pili. Sasa wale mechi ya pili unaweza kukuta hiyo idadi uliyosema kwamba kule 4 hapa 4 hapa 4 goli 12, si ndio bwana?
Ndio.
Wakuta imepanda. Ndio nakueleza, unaanza na mkono sasa.
Mzee Magoma.
Alafu unaendelea mbele, salamu kwa wengine wanaokuja.
Kwa mechi inayofuata Vitalo tarehe 24 inaweza kutokea mkono.
Unaweza kutokea mkono, sio utani. Unaweza kutokea mkono. Kwa sababu Yanga watacheza kwa utulivu. Na washaijua ile timu. Udhaifu wao uko wapi? Mkono unawakabili. Labda wenyewe Yanga wasitake tu. Waseme kwamba ndugu zetu hawa Afrika Mashariki, Burundi nini, basi angalau basi tuwapige 3 2 ndio hivyo. Lakini kama Yanga wanasema kwamba mimi nataka hesabu ya mama ile ya 5-5, Yanga wanapiga chini ya goli 5 pale.
Sasa mzee Magoma.
Tena 5 nini ndio napunguza ujue.
Ndio.
Kwa sababu watu wanaitaka ile hela. Na wanajua kabisa kwamba kila mzigo unapoongezeka pale, kila goli inaongezeka na mzigo unaongezeka. Sijui. Mimi nawaona hapa Yanga.
Unaona mbali.
Nawaona wako hivi Yanga.
Kwenye njia sahihi.
Sana. Kitimu sina matatizo yote.
Yaani kwenye field uwanjani.
Sina matatizo na timu yangu. Iko vizuri.
Huna shida nayo.
Sina shida nayo, iko vizuri.
Shida iko juu kwenye uongozi.
Shida ipo kwenye uongozi. Basi. Unaelewa? Shida iko kwenye uongozi basi.
Uongozi. Ila kwenye mpira pale na gozi la ng'ombe linavoteleza chini.
Sana. Gozi lina upepo, lina uzi na kila kitu limetimia lile.
Imetimia.
Halina matatizo. Mpira utadunda tu.
Kwa hiyo Mzee Magoma, wewe uamini kwamba uongozi ukiwa vizuri hata chini huko wako kunakuwa vizuri? Kwa maana
Uongozi si kwamba ni mbaya kivile, hapana. Kuna mambo fulani fulani ambayo wanatakiwa, haya ndio hayo tuliwapeleka nao sisi mahakamani. Haya lazima warekebishe. Unaelewa? Ile timu isiwe ya mtu mmoja. Iwe timu kama vile inavyosema kwamba wananchi, basi timu ile iwe ya wananchi kweli. Sasa lisiwe jina wananchi, lakini timu ikawa ya mwenye nchi. Haipendezi.
Swala la wananchi, basi wote tushirikiane kama wananchi.
Yeah.
Tujue tunapanga nini. Ni hilo. Unajua watu wengi sasa hawajanielewa maelezo yao. Wengi wanakuambia wewe una hela wewe unaweza kumtoa engineer wewe. Si ndio kama wewe unamuona Maulidi wa Kitenge anavyozungumza. Unamuona anatoka mahakamani anakwenda mpaka sento na miguu. Unaona hiyo? Anafananisha kwamba ukishakuwa na gari basi wewe ndo una hela. Kumbe gari ni tetanus tu. Sio?
Gari ni nini?
Tetanus. Si bati ile pale kukata hapa tayari nawe kwa hili.
Ni bati tu.
Sasa kwangu mimi sioni kama gari ni muhimu sana. Ina umuhimu wake lakini sio sana kivile kiasi kwamba mpaka mtu mwenzako ukamdharau eti kwa sababu wewe una gari.
Ndio maana MZEE MAGOMA unadunda mpaka leo miaka 60, miaka 67, lakini ukionekana kama miaka 47.
Hao waandishi wa habari wenyewe nakwambia yule mtoto. Hao waandishi wa habari akwambia yule sio mkubwa, yule ni mtoto.
Kijana.
Ni kijana.
Mbona unaonekana kama mzee?
Hayo ndio hapo sasa. Sasa mimi labda kaka yao pamoja na ujana wangu, lakini nasema kwamba nimewazidi mimi kaka yao.
Kumbe hapo ni 60 na kenda.
67 nimependelewa na Mwenyezi Mungu. Sawa, kwa umri wa kuishi kwa dini yetu sisi ya Kiislamu unakadiriwa ni miaka 65.
Hiyo ndo kwa mujibu wa wanasema uzazi na vifo, kwa maana ya life expectancy wazungu wanaita,
Mpaka vitabu vyetu vya dini vya Kiislamu vinasema miaka 65 mwisho wa kuishi.
ndo mwisho. Sasa wewe mzee
Privilege ya napata privilege tu ya
yani hapo hiyo miwili uliopewa hiyo umepewa privilege.
privilege ya kuishi duniani. Na Mungu akijalia na nikienda katika mipangilio natakiwa ya kuishi, matembele, nyanya mbichi zile, nyanya zilizoiva unakula hivi hivi, parachichi, naweza nikaenda 80.
Mungu akija unaweza. Ndio. Unafika. Unafika.
Nafika Basi inshallah tumuombe dua pamoja.
Miaka 10 ijayo MZEE MAGOMA bado unadunda kwanza. Sijajua afya yako kivizuri kihivyo, ila najua bado unauchapa. Kama unatembea pale pap kutoka mahakama kuu.
Mimi natembea hata hapa nilipo hapa, Wasiku kama jua likiwa hakuna jua kali au nikitoka asubuhi sana, mimi hapa sipandi basi.
Pande pikipiki.
Sipandi pikipiki, sipandi basi aina yote. Mimi nakanyaga hapa mpaka Gongo la Mboto. Sawa? Gongo la Mboto ndo nachukua basi langu. Au nakanyaga hapa mpaka Kinyerezi. Kinyerezi ndo nachukua basi.
MZEE MAGOMA.
Nakueleza. Unafikiri? Mimi mara nyingi sana huwa natumia hivyo.
Ndio.
Yaani mazoezi yangu mimi ya kutembea huwa natumia sana hivyo.
Sawa sawa.
Labda niwaambie wanachama wa Yanga kwamba nia yetu ni mzuri tu na tusigombee fito kwa sababu nyumba ile ni yetu wote. Nia ni kwamba viongozi ni wale wale, sisi hatuna haja kuwatoa wale, ila kesi ni pingamizi la kusikilizwa lile madai yetu, kwa sababu tuliomba hivyo tukiwa hatuna kesi tukakimbiwa. Sasa tulienda kuchukua sheria jinsi inavyokwenda ya kikatiba, ndio hii inakuwa ni kinga yetu sisi ya kukaa sasa chini kurekebisha ile katiba. Katiba lazima iwe na mwenyekiti wa klabu.
Mwakilishi wa wanachama.
Katiba lazima iwepo na wanachama wenyewe wote washiriki katika mikutano yao. Katiba lazima mwanachama nawe hawe na haki ya kuwa mwekezaji wa tatu katika hao watatu, basi mwekezaji wa tatu awe mwanachama, naye mwanachama anufaike na kile ambacho anacho.
Wanachama. Kinaingiza. MZEE MAGOMA, ile taarifa ya yule kijana ambaye anasema kwamba ni mtoto wako, bwana, imefika. Aliyefanya mahojiano yule mwenye anafanya naye mahojiano zimemfikia. Na nimekutana naye ananichekea tu.
Yeah. Anajua lile swala liko hivyo.
Anajua unaniharibia bwana, unaniharibia.
Si kuharibia yule, kama kuharibu anaharibu kwangu mimi ujue, sio kwake yeye. Yeye sasa yuko katika maokoto sawa, ndio Lakini mimi wewe unafikiria familia yangu nachukulia vipi?
Tofauti.
Tofauti na hiyo. Wanakaa watoto wanakaa na mama yao nini, wanakaa mzee, hebu tuambie ukweli. Yule ni ndugu yetu au?
Yule kijana.
Naambia mimi baba yenu. Sawa? Mpaka nafikia umri huu naelewa baya, naelewa zuri. Sawa? Na kama ninaye lazima mtamjua, kwa sababu huyo niliokuwa naye, huyo mtoto mmoja wa ujana, wanamjua hata wao. Sio?
Ndio.
Wala sikuficha kwamba jamani, bahati mbaya Nakwenda sehemu, basi ndio hivyo tena, nimeokota kidude hiki, ndugu yenu huyu. Msio na wasiwasi naye. Lakini huyu mtoto anapoharibu hivi, oh mama mama. Ndio maana nikasema bwana, kila mbwa unapomchukua, yani mfuga mbwa ukiwa unakwenda kama vitu tuzungumzie kijijini, kuna vijiji, si ndio bwana? Utakuta wazee wengi wa kama wana mbwa wanatembea na mbwa wao. Sasa mbwa naye anasoma alama za nyakati za ile njia. Sawa bwana?
Ndio.
Kila anapokwenda lazima aweke alama, ananyanyua mguu wake, anakojoa. Anakwenda, ananyanyua mguu wake, anakojoa. Vile anapokojoa, mkojo hauishi ule. Zile ni alama zake, lolote tutakotokea kule la hatari. Apotee njia, anafika mpaka nyumbani, alama zake ni zile mkojo ule. Sasa ndio maana
Sasa mbwa ana tabia hiyo.
ana tabia hiyo ndio. Ndio maana nikamwambia yule mtoto, hebu
Akiona umeenda safari ndefu.
anakwenda ile safari hajawahi kwenda hata siku moja. Yeye ni lazima anyanyue mguu kila wakati. Anakwenda upande wa huko anakojoa, anakwenda mpaka kule upande wa huko anakojoa, hivyo hivyo mpaka anafika. Sasa ole wako kule katimuliwa mbio. Apotei, anarudi mpaka nyumbani. Harufu ni ile ile ya mkojo wake ule ndio unamrudisha nyumbani. Ndio maana nikamwambia Omari, si mtoto anaitwa Omari eh? Nikamwambia Omari, kaa na mama.
Muulize. Muulize.
Maana mama huenda ikawa anakwenda anapanua hapa mguu anakojoa.
Ndio
Anapanua mguu huku anakojoa. Ushaelewa bwana, anapanua mguu huku anakojoa. Huenda mamako kakuelekeza Magoma mwingine, sio Magoma wa Yanga.
Soma Magoma wewe. Magoma wewe ni polisi uliwakuta.
Ushaelewa bwana? Mimi Magoma wa Yanga sio Magoma wa Yanga, inawezekana kwa Magoma mwingine. Au kama yuko Yanga basi yuko mkoani huyo, sio hapa. Magoma wa Dar es Salaam ni mimi.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa mzee Magoma, juzi kuna taarifa jana kuna taarifa ambazo zilitrend. Wakawa wanasema bwana mzee Magoma kafariki. RIP. Bana mimi nilipewa taarifa hizo na mwandishi mwenzangu. Anaambia wasema aliniita. Oa. Mbona kuna taarifa tunaiona mtandaoni kwamba mzee Magoma amefariki? Kwanza mimi nikashtuka kwanza. Kufariki? Hamna. Nikamwambia hii haiwezekani. Akaniambia kweli. Nikaonyesha mpaka post, watu wanaposti mtandaoni huko kumechafuka. Magoma, sasa jua page kubwa hizi za media hizi hawakuposti kwa sababu walijua mpaka wapate uthibitisho, hawezi kuposti yeye. Ndio akakupigia wewe simu. Sasa leo ndugu yangu, labda unataka kuambie kitu gani? Kwa sababu nilivyokupigia simu ukaniambia bwana mwanangu niko mzima na nimetulia zangu kutoka kuangalia mechi ya Simba hapa, nirudi zangu nyumbani. Sawa. Ni ndugu yangu nimependa kuwazungumza labda hii taarifa ya kushtua kiasi gani, labda na umepata mrejesho kwa watu wengine pia kukutafuta.
Yaani wengi wengi wamenitafuta. Yaani baada ya kunipa taarifa wewe unakata simu yako tu. Napokea taarifa kama watu watano hivyo. Kama watu watano. Wa mwisho mpaka askari wangu ambaye alishikia jalada kule Central na vile vile.
Akupigia.
Akanipoza poza, ananiambia mzee haiko hivyo. Hiyo watu tu bwana haiko hivyo. Nikaona nimefarijika. Unajua ukiwa na kwenye kitanzi halafu mwenye kitanzi naye anakushikilia anakuambia bwana hivi haiko hivyo, basi mimi nakuwa nafarijika. Ukweli ni kwamba sasa hivi mimi natembea sana katika mitandao ya kijamii.
Sasa hivi unazunguka
Ushaelewa? Ni kwamba sidhani kama kutakuwa na mtu ambaye anatembea kama mimi jinsi nilivyo. Mimi natembea sana. Na katika mitandao ya kijamii kuna watu wanakutakia mema na kuna wengine wanakutakia mabaya. Na nadhani kwa mimi jinsi nilivyo na watu kuto kunifahamu, hata kile ninachotaka kukizungumzia nikiwazungumzia bado hawafahamu. Hao wengi wanaomba kinipate kitu kama hicho ambacho kilichokuwa kimetangazwa. Hilo mimi nalijua. Mimi niko hai. Ndio hapa unaniona tunafanya mahojiano. Sawa? Hakuna hata kipele labda kinachoniwasha mimi, labda kinachoniuma. Niko fiti.
Wengine wakasema kurujuani imekurudia.
Labda hiyo katika kurujuani sasa wanashindwa kuelewa kurujuani iko vipi. Unaelewa?
Unaweza ukafafanulia leo?
Nafafanulia. Nilisema kwamba atakayeanza kwa chuki zake binafsi na ana nia mbaya na mimi, sawa bwana, basi kuanzia kidole chake mpaka kichwani, sawa, kurujuani inatembea.
Mzee Magoma.
Ndivyo nilivyowaambia. Ukicheka, ukinuna, ukisemea rohoni, nini, kurujuani lazima ikupate, kwa sababu mimi sina nia mbaya na mtu, sawa, na sina ubaya na mtu, na wala simnuii mtu kwamba Labda nikamfanyia ubaya yule.
Nikupate. Ndio.
Siko hivyo.
Sawa sawa.
Hata kama nachuki na nikimchukia mtu, hata kama nachukia kwamba yule mtu kama na bwana Mungu mwenyewe atamuongoza. Umeelewa? Lakini sasa kuna watu wanachukia, wanasema hata si umeona mpaka wale wazee wa klabu. Si tutamuua yule. Wanatamka wazi wazi, tutamuua. Lazima si tumloge huyu nini nini, unaona? Na mimi nikamwambia nyinyi hamwezi. Bado watoto wadogo. Na naona wanajitahidi sana, naona jitihada zao.
Unaona kuna vitu unaviona kabisa haviko sawa.
Sure. Mila. Unapotoka nyuma mimi naangalia tu sasa mila. Naona jitihada zao. Lakini hawaniwezi, mimi mtu mwingine.
Kwa hiyo kumbe kuna wazee wa Yanga wanakutafuta chini chini.
Vibaya sana. Vibaya sana. Wanashughulika.
Alafu majina yako na yote matatu.
Yote matatu.
Juma Ali Magoma.
Sana. Na mimi nimewapa, fanyeni.
Majina yote ya NIDA wanayo.
Yote wanayo. Kasoro la mamangu ndo nashindwa. Maana wakilijua la mama ndo pale unaweza kaanzia pale kwenye kitovu, lakini la mama hawana.
Ndio. Kwa hiyo unasema Juma Ali Magoma, BT sijui nani nani.
Wakimzungumzia mama si ndo alonitoa.
Kwa kijua la mama tu kushinei, kurujuani nakubali.
Yaani kujuana inakubali, lakini kama kwa yule mtu ambaye wewe una shida naye.
Una shida naye.
Yani
Inagusa kama endapo
kama mimi nina matatizo kwa huko, hata ukichukua la mama haifanyi kazi.
kama uko innocent haifanyi kazi.
Sababu sina ubaya nao.
Evans Magoma nimekuelewa. Session ya pili ya Harmonize. Ile kesi yake anatoboa.